Makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi. Hilo ndiyo benchi la mafanikio la Simba Sports Club msimu huu. Kwa heshima na taadhima, tumpe dakika moja Mwalimu Fadlu awasalimie wanasimba. Karibu Mwalimu Fadlu, japo salamu kwa wanasimba, wana shauku na hamu ya kukusikia.
Nguvu moja! Nguvu moja! We are so honored to be here. Thank you for coming in. We are so honored to be here. Thank you so much for coming out in numbers and supporting us. We're going to make this a special season. A season we can remember. And it all starts today. Nguvu moja! Thank you.
Asante sana Mwalimu Fadlu. Na mtoto wetu mwenyewe tuliyemkuza wenyewe, tuliomlea wenyewe, na sasa ni moja kati ya vijana bora wa Tanzania, anategemewa na taifa hili, ni si mwingine Ali Salim Katoro.
It's DJ White Africa.
Kutoka Morocco, bonge moja la nyanda, anajua kudaka vibaya mno, na msimu huu ndio msimu wake wa kuonesha makubwa. Ayube.
It's DJ White Africa.
Kipa mengi mwaka huu tumedhamiria ubaya kweli kweli, na ndio maana tunasema ubaya, ubaya, ubaya. Huyu hapo kipa mpya, kipa mpya, kipa mpya, Musa Kamara, Musa Kamara, Kamara kutoka Horoya ya Gine, kutoka Horoya ya Gine, kutoka Gine. Ana hatari huyo, anadaka huyo, anajua huyo. Muda utafika mtaamini maneno yangu. Huyu ni mtoto wetu wenyewe, kuanzia timu ya vijana under 20, baadaye tukamtoa akaenda kucheza kupata uzoefu katika timu mbalimbali za ligi kuu, na baada ya kuiva msimu uliopita tukamrejesha. Huu ni msimu wake mwingine unyamani. Hussein Kazi.
Achunchwe huyu naye kulewa tu kulipa bili. Mwone huyu kuamka tu kutandika.
Tumeongeza nguvu upande wa kulia, tumeongeza mashine nyingine upande wa kulia. Anakimbia mtoto huyo, ana hatari, ana balaa vibaya mno, ni mashine kweli kweli, anaitwa Kevi. Malizia Kelvin Kijili. Nataka wote kwa pamoja tuseme Shemalon, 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 Shemalon. Marehemu hasemwi kwa ubaya, lakini msimu uliopita hatukuona ubora wa Shemalon kwa sababu kuna watu walikuwa wanampa kazi ngumu, ndio maana hatukufaidi ubora wa Shemalon. Baada ya kuligundua hilo, tumesafisha wote na sasa amebaki Shemalon, Shemalon. Mwaka huu ndo tutauona ukuta wa Yeriko. Ana hatari yule, anajua kukaba yule, ana balaa. Huyu mchezaji hatuwezi kumtambulisha mkiwa mmekaa, tutakuwa tunamvunjia heshima na tunamkosea kwa ubora aliyokuwa nao, kwa kazi kubwa aliyoifanya Simba Sports Club, kwa mapenzi aliyokuwa nayo na Simba Sports Club. Watu wote tusimame, amefanya kazi kubwa mno, amefanya kazi kubwa mno jamani. Naomba tumwendeze, naomba tumlete Shomari Salum, Baba Esther Kapombe, Shomari Salum, Baba Esther Kapombe, Shomari Salum, Baba Esther.
Klabu moja inaitwa Super Sport United, tukamchukua mtoto wa Kitanzania tukamwambia njoo upate maisha mazuri Simba Sports Club, achana kukaa na huko Afrika Kusini, unachokipata huko utakipata mara 10 ndani ya Simba Sports Club. Kijana amekuja, ni center back ya katikati, ni mlinzi wa katikati. Sijawahi kuona kwa umri wangu huu mlinzi wa kati mwenye maarifa makubwa kama Abdulrazak Hamza, kama Abdulrazak Hamza. Naomba uje kijana wetu. Ndugu zanguni, hii mashine ninayoileta hapa mtafurahi kwa kazi yake. Anaitwa Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma. Anacheza upande wa kushoto, anacheza namba 3.
Jamani, mimi naipenda Simba yangu, raha yangu mie. Oh, wanangu, mimi naipenda Simba yangu, raha yangu mie. Oh jamani, timu toka moyoni akishakiwa.
Sasa huyo niwape sifa yake kwa udogo tu. Anacheza namba 3, akitoka huku anakuwa namba 3, akifika katikati ya mstari anakuwa namba 11. Akosi krosi, akosi kona, ana hatari vibaya mno. Huyo ni Valente Nouma. Nataka tusimame tena, nataka tusimame tena. Miaka 12 ndani ya Simba Sports Club sio jambo dogo hata kidogo. Miaka 12 kwa ubora ule ule, kwa kiwango kile kile, kwa ubora ule ule, kwa kiwango kile kile. Nataka tusimame, nataka tusimame. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, miaka 12 kwa ubora ule ule ndani ya Simba Sports Club. Watu wewe, David Kabeta Duchu. Ndiyo kwanza tupo kwenye mabeki, safari ndiyo kwanza imeanza. Tunaangusha mashine moja baada ya nyingine. Mwaka huu maji wataitamba, mwaka huu maji wataitamba. Jina la huyu mchezaji, lakini mashine vibaya mno, anakaba, anazuia, juu anakwenda, chini anasafiri, ana hatari, hakuna mfano wake. Anaitwa Karabwa Shamo, Karabwa Shamo, Karabwa Shamo, Karabwa Shamo.
Wanangu wa Simba Sports tambeni,
Leo mtaenjoy boli ndugu zangu. Wakati tuko Misri mlikuwa hamzioni mechi za timu yenu, kawa mna shauku vibaya vibaya. Leo Uzamir Yasin, Uzamir Yasin, Uzamir Yasin, Uzamir Yasin.
Zito mfumo wa hindi kama enzi za Sancho, saba na mwisho goli mtoto kuishi rancho
8 aliyodumu Simba Sports Club, hamjawahi kusikia tatizo lolote baina yake na wachezaji wenzake, baina yake na benchi la ufundi. Nidhamu ndiyo utu wa watu wa Kigoma, kama ilivyo kwa mdhamini wetu wa jezi Sunderland, the only one. Sasa jamani, namleta Rastaman, anajua mpira vibaya mno, anacheza dimba la juu, anacheza pembeni, anacheza katikati, ana hatari huyo. Awesu, Awesu amekaa wiki mbili Simba Sports Club na kwa sababu ya ukubwa wa timu yetu, lakini sasa ameshaota matembe, ameshaota mapembe, ameshaota ndevu. Huyu hapo hey, Karabaka Saleh Karabaka. Niliwahi kuambia tukiwa pale kambini Misri, hoteli yetu ilikuwa kando kando ya mfereji wa Suez Canal. Mfereji wa Suez Canal ndio ambao unapitisha meli zote kubwa za mizigo kutoka Asia kuja Ulaya kuja Afrika. Sasa wale mabaharia walikuwa wakifika pale kwenye hoteli yetu ambako tunafanya mazoezi, wanasimamisha meli zao, wanaangalia mazoezi ya mnyama, na waliyekuwa wanamwangalia si mwingine ni Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes Mavambo. Kwa miaka 10 ya hivi karibuni ya Simba Sports Club hatujawahi kuwa na kiungo aina ya Debora Fernandes Mavambo. Anacheza kiungo wa chini kwa maana anakata umeme, alafu hali ikiwa shwari anasogea dimba la juu kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi. Ni ana hatari huyo Mavambo, anafinya kama kijiko, ana hatari kweli kweli. Aliingia Simba dirisha dogo akafanya makubwa kwa kipindi cha miezi 5 ya kumalizia ligi, na sasa anaanza bismillah na Simba Sports Club. Huyu ni kijana kutoka Tanzania Prison msimu uliopita, yuko unyamani hivi sasa, anaitwa Barua ya Daz Nundaz, Edwin Balua, Edwin Balua, Edwin. DJ White, una hatari, unakwenda na matukio sako kwa bako. Sasa hii ndo ile mashine ya ubaya ubwela, anaitwa Augustine Anaitwa Augustine Okejepha, Augustine Okejepha, Augustine Okejepha, Augustine Okejepha.
It's DJ White Africa.
Mtoto wa maajabu, mtoto wa maajabu, ndiyo mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga goli. Sambi, karibu baba.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Lawi, piga makofi. Niko, piga makofi. JT, piga makofi. Na bana, piga makofi tafadhali.
Huu ndio mwaka wako mdogo wangu Ladack Chasambi. Ubora uliokuwa nao ndio muda wa kwenda kuuonesha sasa. Wewe una kipaji kikubwa, wewe una uwezo mkubwa, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwaka huu nenda kawaoneshe wana Simba, nenda kaioneshe Afrika Chasambi ni nani, mtoto wa maajabu Ladack Chasambi. Anayefuata sasa ndo ile treni Joshua, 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 Joshua Mutale. Ogopa matapeli. Zambia ina mfalme mmoja tu, Joshua Mutale Budo. Hii ndo ile mashine yetu tunaipenda kuliko zote. Bana ba Kongo, mutu ya Kongo, mchezaji tajiri kuliko wachezaji. Ndugu zanguni, huyu mtoto ninayemtambulisha hapa, mwaka huu mtashangaa vibaya vibaya kwa aina ya ubora aliyokuwa nao. Basi wacha niwaibie stori kidogo. Huyu kijana anayekuja hivi sasa alipewa mkataba na jamaa fulani, akasaini vizuri tu. Baada ya kusaini akashtuka. Kwa miaka ya hivi karibuni tumeteseka sana kwenye eneo la kiungo mkabaji, tumepata shida kweli kweli, na ndio maana tukaenda Singida tukamchukua Kagoma tukamleta Unyamani. Mnataka mashine kweli ya kuwapa ubingwa wa Afrika, na wapeni kijana mdogo ambaye ni MVP wa ligi Ahoua, Jean Charles Ahoua.
10 kwa ubora na ufanisi ule ule. Ana hatari mtoto huyo. Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu, naomba nimlete kwenu shambuliaji la maana, sio mrefu kuliko goli. Huyu ni kijana wetu tulikuwa naye msimu uliopita. Funga funga, nani kamsuka? Funga funga, twende kilioni. Nani kamsuka? Funga funga, twende kilioni. Na niwaambie tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, huyu ni top scorer msimu huu. Haina ubishi, haikatai, haina mbambamba. Ni muhimu tukatambua hili. Tuna Valente na Valentino. Tuna nani? Tuna Valente na Valentino. Huyu Valentino atakuja kuwashangaza. Valentino Mashaka. Hatujamaliza, hatujamaliza. Mlete Mukwala, mlete Mukwala, mlete Mukwala, mlete Mukwala, mlete Mukwala, mlete Mukwala. Huyu Mukwala ndio yule striker refu kuliko goli. Aruki anaweka tu, Aruki anaweka tu, Aruki anaweka tu. Ndio hii hapo mashine ya kufunga. Kabla sijamtambulisha mchezaji anayefuata, nataka wote kwa pamoja tuseme
Japo wengi wanakujua wewe, ila tambua wangu amegundua. Japo wengi wanakujua wewe, ila tambua wangu amegundua.
It's DJ White Africa.
hiyo ni mashine yetu. Kibu Dennis Prosper Mkandaji, yote yamepita. Na ndugu wakigombana, shika jembe ukalime. Kibu Dennis amerejea kuja kuitumikia Simba Sports Club na tutakuwa naye kwa miaka miwili ijayo. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper, karibu nyumbani kaka. Hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni nyumbani kwako. Karibu tufanye kazi. Asante sana, asante sana. Na kwa muda huu basi tunakwenda kupata picha ya msimu kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Na ndugu zanguni, kile pale ndiyo kikosi chetu kwa msimu wa mwaka 2024 2025, kikosi cha Ubaya Ubwela. Aliyekosekana pale ni mlinda mlango wetu Ali Feruzi Teru. Muda si mrefu atajumuika na wenzie, lakini hicho.